Inawezekana umeyasikia mengi, lakini puuzia yote uliyoyasikia. Sikiliza haya kutoka kwenye kinywa cha Maureen akimtambulisha rasmi kwa maneno yale ambayo yeye anaona yanafaa. Alisikika akisema hivi.
Huyu kijana aliyeko hapa mbele yangu ni rafiki yangu kipenzi, ni mpenzi wangu,
On the mic, MC Kato Kisha.
ni zawadi ambayo nimepewa na Mungu. Mume wangu mtarajiwa anaitwa Mr. Geoffrey John Maro.
You so fine.
Mtarajiwa, nimekuandalia zawadi. Kwanza kabisa nimekuandalia hili neno la Mungu. Mungu atusaidie katika maisha mapya ambayo tunaenda kuyaanza. Kila kitu tunachokwenda kuanza kiwe tunamtanguliza Mungu. Katika maisha tunayokwenda kuanza, kuna muda tutapitia magumu, lakini katika hayo magumu solution ipo hapa kwenye neno la Mungu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Pia tunapoenda katika maisha ambayo yako mbele yetu, tutapita nyakati za furaha. Katika nyakati za furaha pia hatupaswi kumsahau Mungu. Tunapaswa pia turudi hapa tushukuru. Hivyo nakukabidhi Biblia hii ituongoze kila tunaloanza tuanze na Mungu, na kila tunalomaliza tumalize na Mungu. Pia nimemwandalia hii zawadi, akitulia yeye mwenyewe ataifungua, ataiangalia na ataipenda sana.
God found me a woman, my woman, my priority.
MC Kato Kisha baby.